Juzi nafikiri kama wiki 2-3 zilizopita, kuna binti mmoja alifanya kitu cha ajabu sana. Kwa wale ambao wanasoma magazeti wanaweza wakaelewa kitu kama hicho. Huyo binti alipanda daladala Ubungo Posta saa 7 mchana, amevaa kimini, na kimini chenyewe kinaonyesha mpaka ndani, na ukimwangalia mtoto mwenyewe alivyoumbika nyuma utafikiri kakalia hamila, mguu wa bia, kapendeza, lakini ndo kavaa kitu cha aibu, kapanda daladala. Kulikuwa kuna mama mtu mzima ndani ya daladala, akamwambia binti, muogope Mungu, saa hizi saa 7 huko hivyo, bora hata ungekuwa na upande wa kanga, sio vizuri, hapo mkibako mtasemaje? Yule binti alivyokuwa hana heshima, alimkata yule bibi jicho kuanzia chini mpaka juu, kamnyari. Alafu akachukua simu yake kwenye sidiria. Wewe bibi unasemaje? Nini? Nimwogope nani? Aya, chukua hiyo simu hiyo hapo. Anampa yule bibi simu yake. Shika, nakwambia hiyo simu, mbipu huyo Mungu, mwambie nimevaa nguo fupi. Watu basi zima wakabaki, mbipu Mungu, mwambie nimevaa nguo fupi basi. Yule binti alipomaliza nyodo zake akapanda kwenye daladala kimya, akatulia. Konda akaanza kudai nauli. Kadai, kadai, kadai. Kufika kwa yule binti, oya sister, toa nauli. Sister kimya. Oya sister, acha kunizingua na kimini, toa nauli wewe. Sister kimya. Alipomtingisha kumbe amekufa. Mungu hachezewi.